Mtakatifu makofi mazuri, mupigie Bwana makofi mazuri, mupigie Yesu Kristo makofi mazuri katika jina la Yesu. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God. Unaweza chukua nafasi yako ya kuketi. Thank you, Holy Spirit of God. Asubuhi ya leo nafundisha kuhusu the power of prayer and fasting. Kuna nguvu za maombi. Haleluya. Ni vizuri wakati unaomba, ni vizuri wakati unafunga, uifanye out of understanding. Paul alisema ya kwamba situpangi ngumi zangu kwa hewa. I aim something. I aim something. Wakati unafunga na wakati unaomba, ni vizuri ukaweze kuelewa kuna nguvu katika maombi ya kufunga na kuomba. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Neno la Bwana linasema ombeni na mtapewa. Ombeni na mtapewa. Wapendwa, ni vizuri sana tujue wakati huu tunafunga na tunaomba, tunataka kuweka maagano na Bwana. Kuna mambo tunakuaminia. Unangoja nini kana ya kwamba haujaomba? Kwa hivyo tunapoendelea na mwaka wa 2026, kuna mambo tunataka tumwambie Bwana, haya ndiyo tunaweka makubaliano na wewe, tunakubaliana ya kwamba Bwana utatenda. Wapendwa, Mungu wetu sio kama zile OMOU zinawekwa na wanasiasa, zinawekwa asubuhi zinavunjika saa 8. Mungu wetu ni mwaminifu. Kama tutaingia kwa makubaliano na yeye, lazima akatimize kile amesema atatenda. Praise be to the name of the living God. Kwa hivyo ndugu na wapendwa, ni himizo yangu kwako, kama ungejua the potential, the power ambayo inatokanaga na maombi, haungeweza kucheza na maombi. Kama ungeweza kujua nguvu na uwezo ambao zinapatikanaga katika maombi, haukawahi cheza na maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Genesis 20 verse 18 and 17 and 18. Hallelujah. Tunaona Abimeleki akiombewa na mtumishi wa Mungu Ibrahimu. Genesis 20 verse number 17 and 18. Hallelujah. Na after Ibrahimu kuomba, Bwana akaponya familia yote. Abraham prayed to God and God healed Abimelech. Wife, female servants, so they could have children. Walikuwa wamekamatwa tumbo zao na Mungu. Lakini Biblia inasema kile kilifikisha ile shida mwisho ni maombi. Kama hii familia haingeombewa, wangezunguka hospitali zote za wakati huo. Wapendwa, sisemi ya kwamba mtu asiende hospitali, sio vibaya, nenda. Lakini nataka nikwambie solution ya maombi, hata uende kwa madaktari wangapi hawatatibu. Biblia inasema ya kwamba kuna mtumishi mmoja alikuwa mfalme, alitafuta tu madaktari peke yake akakosa kuomba. Na Biblia inasema ugonjwa wake ulimpeleka mpaka nini? Kaburini. Wapendwa, nataka niwaambie sio vibaya kwenda kwa hospitali, na sisemi kwenda kwa hospitali ni vibaya, lakini pia ningetaka nikwambie, pamoja na kutafuta daktari, tafuta msaada wa Bwana wa karibu kupitia maombi. Binti ambaye alisimama hapa asubuhi kutoa ushuhuda, my sister in love, alipeleka ule mtoto mnaona pale, akapigwa picha na akaambiwa ako na shimo kwa moyo. Haleluya. Tukatangaza kama familia, lazima tufunge na tuombe huyu mtoto, tukanushe kile kimetangazwa. Tulifunga siku 3, sio kama ilikuwa maombi ya siku 3 ama ngapi. Akarudi tena kwa hiyo picha. Haleluya. Wale wale walikuwa wamemwambia ako na shimo kwa moyo, wakamwambia wanashangaa hawaoni ile shimo, mtoto ndio hilo hapo. Mimi nataka nikwambie, wacha kukaa ya kwamba kila umeambiwa ni final. Neno la Bwana linasema our God has the final say. Wacha kukaa na hiyo hali ndio iko na final say yako. Wapendwa, kuna neno la mwisho linatokanaga na Bwana. Shida ni ya kwamba watu wengi wanachukua kile wameambiwa na madaktari ni 100 kwa 100. Wacha na ya mwanadamu iwe 50 kwa 50, lakini ya Mungu ikawe 100 kwa 100. Lakini ya Mungu itafanyika namna gani? Itafanyika kama unachukua muda wa kuomba. Biblia inasema anafungua milango imebishwa. Hiyo jambo umeiombea ama tu unaambia mume wako? Hiyo jambo unaiombea ama tu unaambia marafiki?
Majira haya ya maombi na kufunga ni wakati mzuri sana ukainue jambo ambao unamwaminia Mungu. Biblia inasema leteni hoja zilizo nzito kwangu. Elda, ungeniangalia hiyo maandiko kwa haraka katika kitabu cha Isaia. Leteni hoja zilizo nzito kwangu. Bwana hataki aletewe hoja za kawaida. Bwana hataki umletee hadi kashifu. Haki kama unahitaji hadi kashifu nione nitakupatia bao kabla utoke ule mlango. Wacha kupeleka ombi ambao haina uzito kwa Bwana. Aminia Bwana kitu mzito, kitu ambao unataka Bwana akatende. Simama nayo kwa imani wakati huu wa maombi. Biblia inasema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa. Wapendwa, shida iliyoko ni ya kwamba watu wengi wamekubaliana na hali zao na ndiposa hali zinaendelea kuwakalia. Wapendwa, tumepatiwa mamlaka na uwezo, kile tutakataa hapa duniani hata juu mbinguni kitakataliwa. Wapendwa, kuna mambo lazima tumwambie shetani, umezoea familia zetu sana, tumeshora laini hapa hapa, hauvuki mwaka wa 2026. Biblia inasema Musa akaambiwa pamoja na wana wa Israeli, angalieni nyuma, wale wa Misri walikuwa wanawafuata, hamutawaona tena. Nimekuja kutangazia mtu hapa, after hii maombi kuna mambo hatutaona tena, kuna mateso hatutaona tena, kuna mashida hatutaona tena, kuna kuonewa hatutaona tena, kuna kuzuiliwa hatutaona tena, maana kuna neema inaenda kuashiriwa, na neema ambayo inaenda kuashiriwa haitazuilika tena. Haleluya. Umepata hiyo maandiko, mtumishi wa Mungu? Kwa haraka tafadhali, save time.
Isaiah 41:21.
Soma.
Isaiah 41:21. Biblia inasema, ninasoma New King James Version. Present your case, says the Lord. Bring forth your strong case, says the King of Jacob.
God bless you. Fikisha hapa. Sikiza zile vitu Mungu anaitisha. Anakwambia present your case. Bring your strong case. Anakwambia umletee vitu hohehahe. Hizo hohehahe mnaweza deal hizo nazo na familia huko. Bwana anataka umletee hoja iliyo nzito, aweze kuonyesha shetani na mapepo yake yanatawala. Haleluya. Aliweza kumuonyesha Farao yeye ni Mungu. Wakati wa kwanza Musa akienda kwa Farao, aliuliza, who is that? Who are you talking about? Haleluya. Naye Musa akamwambia, unataka kujua ninaongea kuhusu nini? Akaweka mti chini. Yule mti wakati aliweka chini, uligeuka ukawa nyoka. Nawe elewa ya kwamba madhabahu ambayo ilikuwa inatawala kwa Farao ilikuwa madhabahu ya nyoka. Na ili Mungu akaweze kushinda madhabahu ya nyoka, alitumia nyoka. Wapendwa, kile wanatumia kinyume na wewe, Jehova anaenda kujigeuza na atakishinda katika jina la Yesu. Haujanipata. Madhabahu ambayo ilikuwa imefunga kule Misri, ilikuwa inaabudiwa, ilikuwa madhabahu ya nyoka. Haleluya. Na wakati Musa aliweka mti chini, Bwana akataka kuwaonyesha katika ulimwengu wa nyoka ni yeye Mungu na anatawala na anashinda nyoka zote. After kuweka mti wake chini, ulimeza nyoka za wachawi. Nimekuja nitangazie mtu hapa, kile wanaweka kubishana na wewe kitamezwa na watabaki mikono mitupu, lakini wewe unaenda kubaki na kijiti chako. Nimekuja nitangazie mtu hapa, kuna Mungu anatengeneza njia. Mahali umefika mwisho, mkono wa Bwana unaenda kuinua kiwango. Kama kutapatikana mtu ataomba, kunaye Mungu wa kutengeneza njia. Don't give up. Shida watu wengi ni kukubaliana na hali. Shida watu wengi ni kuomba tu waombe, maana pastor amesema. Wacha kuomba kwa sababu pastor anasema. Omba kwa sababu unajua there is God who answers prayer. Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, nimetembea na Mungu. I know what I'm talking about. Nimetembea na Mungu. I can tell you for sure there is God in heaven. Sikwambii injili ya kusikiza. Naongea kama Ayubu siku ya leo. Nilikuwa namsikia Mungu, sasa nimemuona. Last year walitempt kuniua. Haleluya.
Lakini nimemuona Mungu na macho, sio kuambiwa. Nimemuona Mungu na macho. Ninataka niambie mtu hapa, inua imani yako, wacha kukubaliana na hali. Wakati tunaomba na tunamwamini Bwana, inua imani yako, mwambie Bwana, hii lazima ifike mwisho. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God. Prayer and fasting iko na nguvu. Tukiangalia katika kitabu cha Jona, Jona 1 mstari wa 17, tukiangalia Jona 1 mstari wa 17, tunaona ya kwamba Mungu akaarrange samaki imeze Jona, na ile Jona ikabeba, ile samaki ikabeba Jona kwa siku 3. Bwana Yesu apewe sifa. Kiendelea hapo chini utakuta ya kwamba Jona akiwa katika ile tumbo ya samaki, as rebellion as he was, maana alikuwa mkatili. Naongea na mtu hapa, huenda wewe ni mkatili kwa Mungu, huenda wewe ni mkatili kwa neno la Bwana. Kama unaweza mgeukia kwa hii neno na kufundisha leo na uanze kumuomba Mungu, Mungu mpaka maombi ya wakatili wakimgeukia huwaga anamwageukia. Ombi la mtu mwenye alikuwa ameenda njia zake. Haleluya. Ulikuwa unajua kuna kitu ulikuwa unafanya kwa nyumba ya Mungu, uliwacha. Hata hutaki kujua kinafanywa na nani. Ulikuwa unajua wewe ni mwimbaji, uliwacha. Huduma ni ngapi umeashiria? Lakini Bwana anasema niko na nafasi kana ya kwamba unaweza nigeukia. Jona akiwa kwa tumbo ya samaki akaweza kujielewa. Akiwa tumbo ya samaki akamuitia Bwana. Sita Mungu hapo chini utafutia hapo mahali aliomba akiwa tumbo ya samaki. Na alimuomba Bwana, akamlilia Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Immediately after Jonah kuomba, hicho ndicho Mungu alikuwa anangoja. Biblia inasema ya kwamba akaamurisha samaki ikamteme. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Jonah prayed. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu ende mstari mwingine. Akiwa ndani ya tumbo ya samaki. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Na alipomlilia Bwana, Biblia inasema ya kwamba and the Lord answered me. Hallelujah.
Amen.
Wapendwa, wacheni niwaambie na mnisikize vizuri sana. Nashukuru Mungu mwenye alifundisha Bible study hapa asubuhi. Alisema kama hawatasikia manabii, kama hawatasikia watumishi kule chini, hata malaika atumwe hawatamsikia. Wapendwa, sio malaika tu. Wakati mwingine msiposikia neno la Bwana, Mungu anatuma haya. Kama hutasikiza hii injili, shuka sana usihubiriwe na haya. Haikuwa a good experience. Hii hali ndio ilitumwa kuhubiria Jona, maana alikataa mahubiri ya neno. Wapendwa, hali inaweza kukuongelesha, na kabla ufike hapo mgeukie Bwana, umuitie Bwana. Wakati Jona alinielewa na akaelewa sasa hii ni hali inaongea na mimi, hii ni hali inaninenea. Jona alimgeukia Bwana. Nataka niongee na mtu hapa, hali yako isifanye ugeukie wachawi, hautapata msaada kule. Hali yako isifanye ugeukie manabii wa uongo, hautapata msaada kule. Hali yako isifanye ugeukie marafiki, hautapata msaada kule. Unajua shida ni ya kwamba tunakuwa na haraka sana kuchukua simu, kuita marafiki na kuambia shida zetu, lakini Bwana anangoja ni wakati gani utatenga upeleke hiyo hali mbele za Bwana. Wapendwa, unapoambia marafiki hali yako, wanaambiaga marafiki wengine, unakuta stori zako zimetandaa kwa kila mmoja, lakini kama ungempelekea Bwana, angeweka siri yako na angekuinua na akupigania. Na Yesu apewe sifa. Akiwa mkatili vile alikuwa, alipomlilia Bwana. Hii ni majira ya kila mmoja kujitenga kumlilia Bwana. Haijalishi ni mambo mangapi umekuwa haujatii. Kama saa hii utamlilia Bwana 2026, nataka nikuambie kuna matumaini ya kuanza upya na Bwana. Haleluya. Hebu ende mstari mwingine. Haleluya. Thank you, Holy Spirit of God. Hallelujah.
Praise be to the name of the living God. Hallelujah. Praise be to the name of the living God. Unaona, wakati aliweza kumulilia Bwana, naye Bwana aliamurisha aende atapikwe.
Hallelujah.
Sijui ni nini imemezwa as a result of disobedience. Naomba unisikize. Kuna watu hapa mnafikiria mnalilia familia, lakini kumbe zile familia vita zimeanza as a result of disobedience. Lakini nataka nikwambie, tukimlilia Bwana, tukimgeukia Bwana, chochote kimemezwa kinaenda kutapikwa. Iwe ni biashara, iwe ni ndoa, Biblia inasema nitaweza kuamurisha chochote kimemezwa kikaweze kutapikwa. Wakati Jona alimulilia Bwana akaweza kutapikwa. Ninatangaza kwa haya madhabahu, every opportunity ilimezwa kuliko ikufikia ikanyakuliwa. Baraka yote ilishukuliwa kuliko ikufikia ikanyakuliwa. Ninatangaza kwa mamlaka ya neno la Bwana, kama vile Bwana aliamurisha. Hebu sikiza hapa, samaki ni kuamrishwa, iliamrishwa. Ninatangaza nikihubiri na yeyote anasikia ujumbe huu, Jehova Mungu akaamurishe chochote kimemeza your destiny, chochote kimemeza familia, chochote kimemeza biashara, chochote kimemeza ndoa, chochote kimemeza kazi, chochote kimemeza watoto, chochote kilisema hautafikia, chochote kilisema hautakuwa kile Bwana alisema. I declare in the name of Jesus, by the authority of the word of God, I command them to vomit. I command them to vomit whatever that they have swallowed, whatever opportunity, whatever blessing, I command them to vomit in the mighty name of Jina la Bwana lipewe sifa. Ukienda katika Yona 3:4 mstari wa 8 na wa 10, unaona ya kwamba ule mji alipopeleka habari, mfalme mwenyewe akatangaza fasting. Tena fasting ya tofauti ambayo haijawahi onekana kwa Biblia. Mpaka wanyama walifast. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikuonyeshe nguvu ya maombi, nguvu ya kufunga na kuomba. Nchi ambayo ilikuwa imesalia 40 days hukumu iachiliwe. 40 days. Na unajua Mungu hachezaji. Aliongea na Sodom na Gomora, na ukweli ni ya kwamba alimaliza na siku moja. Hii Ninawi Mungu alikuwa amepanga anaenda kuimaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa wale mnaandika, ukiandika Jona 3 mstari wa 4, wa 8 na wa 10. Unaona ya kwamba ule mji wakatangaza fasting. Walipotangaza fasting, Mungu akalete uponyaji wa ile nchi na Mungu akaghairi kile alikuwa amesema. Wapendwa, wacheni niwaambie, kama kuna kitu kinafanyaga Mungu aghairi, hata kama alikuwa ameamua atalete hukumu, ni kufunga na kuomba. Ninakufundisha ili uelewe hii sio majira ya kawaida. Hii ni majira inaletaga spiritual transaction. Mungu akiwa amesema huu mji unaisha, Mungu akiwa amesema huu mji nitaumaliza, wakati walifunga na wakaomba na wakamlilia Mungu. Imagine walikuwa wanahubiriwa na pastor mwenye hataki wapate waone vizuri. Maana pastor wao alikuwa John. Hello? Hello? Nataka nikuambie, hata kama pastor wako hataki uone vizuri, kama utakuwa connected na Mungu, nataka nikutangazie, lazima ukaone mazuri. Haleluya. Maana Biblia inasema alienda kuhubiri shingo upande. Haleluya. Imagine hii taifa, ukisoma historia katika Biblia, ni taifa ilikuwa imepersecute wana wa Israeli. So jana wakati alisikia hiyo taifa inakuwa judged, akafurahia sana, akasema maana walitupersecute kemone uguo. No nyende gukwira Ngai nĩaiguagĩra tha ona arĩa ũtarenda maiguĩrwo. Wewe sio kipimo cha kufanya Mungu ahurumie watu. Mungu anahurumia mwenye anataka kuhurumia. Kama unataka kupelekana na Mungu, yeyote anahurumiwa, kubaliana na yeye. Biblia inasema Yona kama hataki ile nchi ikahurumiwa na ile nchi ikakombolewa, lakini ile point nataka Uadaraini na upate ni nini ilifungua kile kibali? Ni wakati walifunga na wakaomba. Haleluya. Hebu nisomee mistari mitatu kwa haraka. Jonah 3:4. Elda kwa haraka. 4 8 4 to 4 8 and 10 only.
On the day Jonah entered the city, he shouted to the crowds, 40 days from now, Nineveh will be destroyed. People and animals alike must wear garments of mourning, and everyone must pray earnestly to God. They must turn from their evil ways and stop all of their violence. When God saw that they had done and how they had put a stop to their evil ways, he changed his mind and did not carry out the destruction he had threatened.
God bless you. Sikiza. Wakati mfalme alisikia vile Pastor Jonah amehubiri, Biblia inasema akaweza kutangaza kufunga na kuomba. Tena akatoka kwa kiti chake cha mamlaka akakaa kwa mavumbi. Wakati Bwana aliona mioyo imenyenyekea, fasting inafanyaga tunyenyekee. Fasting iwaga ina attract kibali cha Bwana. Hallelujah. Kama kuna kitu kinafanyaga Mungu aonekane kwa haraka sana, wapendwa, hebu niwaambie siri kutoka leo mjue, ni kufunga na kuomba. Lakini unaona kuna watu walifanya Mungu wao kuwa tumbo, kiwaambia wafunge ni ngumu sana. Nami nataka nikwambie kuna kiwango hautafika hata kama Mungu anataka ufike, kwa sababu umekataa kujipeana kwa kufunga na kuomba. Wakati mfalme walifunga na kuomba, Biblia inasema Mungu akageuza mawazo na akamwambia tu yule yule tu mtumishi, rudi ukaseme hawa watu wanapaswa kubarikiwa. Nisikize, ule mji kwa miaka mia na mia mpaka wa leo haukuharibiwa. Kuna kitu haujapata. Maombi ambayo unaomba hapa sio ya kesho na juzi. Haujanipata mpaka saa hii. Ule mji ulikuwa uishe mpaka saa hii miaka mia na mia haujawahi malizwa. Ni kumaanisha kile unaombea hapa kitagusa generation na that is how powerful maombi inakuwa. Kile kiliombewa kilisimamishwa permanently. Hallelujah. Kile kiliombewa kilisimamishwa permanently. Na sasa generation after generation wanafurahia mazao ya babu yao ama babu yao, mababu na mababu yao. Mapendwa, kuna watu watakuja nyuma yako kwa sababu ya kile unafanya siku ya leo hapa. Haleluya. Na mzazi mnisikize na msikize vizuri sana. Mwache kuona watoto wakiwa wadogo. Wakati una fast, anza kuombea ndoa zao. Haujanipata. Wakati una fast, anza kuombea ndoa zao kakiwa kadogo vile unakaona. Tuma maombi mbele kama stock. Maana hiyo maombi inaongea. Tuma maombi mbele kwa elimu yao. Tuma maombi mbele kwa masomo yao. Tuma maombi mbele kwa biashara zao. Tuma maombi mbele. Anza kuwatabiria. Tuliona hivyo kwa Ibrahimu. Ibada mingi ambazo alifanyia Isaac. Miaka mingi after Ibrahimu kukufa. Hata kama Isaac, ukiangalia Isaac na uangalie Ibrahimu, hawafanani. Mtoto wa madhabahu. Lakini hakuweza kujenga madhabahu mingi kama baba yake. Yule mtu tuliona aliiga babu yake ni Jacob. Lakini hata kama hakujenga madhabahu mingi, soma Genesis 26. Anapanda na jua na anavuna. Sio juu ya kitu kingine, kuna mtu alimlipia gharama. Gharama ambao unajitesa hapa nayo ya kufunga na kuombea watoto wako. Kuna siku huenda hawataomba kama wewe. Kuna siku huenda hawatatafuta Mungu kama wewe. Lakini hiyo neema itawabeba. Thank you Holy Spirit of God. Rabo shika rabo yanda rabo shika rabo yanda. Luka 18 mstari wa kwanza na wa pili.
Sema maandiko, mnanisaidia kwa haraka, kama hajafungua mwingine anaweza soma.
Nasema, one day Jesus told his disciples a story to show that they should always pray and never give up. There was a judge in a certain city, he said, who neither feared God nor cared about people.
God bless you. Fikisha tu hapo, hiyo ingine nitaelezea. Hapo aliendelea kuongea kuhusu yule mama ali keep on kwenda kwa judge. But ile point kwanza nataka tuanzie nayo ni mstari wa kwanza. Ati muombe bila kufanya nini? Kukata tamaa. Kuna maandiko mengine, fashion nyingine, sikumbuki ni gani, inasema ya kwamba men ought to pray so that they may not turn badly. Ati watu wasipoomba wanageukaga kiwa kitu kibaya. Na Yesu anaambia mitume wake, hii siri ya hii neema mnaona ndani yangu, msingi wake, haleluya, siri za Mungu ziko na wale waombao. Yesu anawaambia neema hii kama mnataka kuibeba, mwapaswa muwe watu wa maombi. Yesu alikuwa angeenda kwa milima, angeenda afanye miujiza, lakini haendi kusherehekea wengine wakienda nyumbani. Anajiondoa, anajifisha, anaenda kwa maombi. Wakati Yesu anafundisha wanafunzi wake, anawafundisha na example. Anawaambia mwapaswa kuomba. Haleluya. Mwapaswa kuomba bila ku give up. Haleluya. Is that King James Version? No, hebu tuwekee King James Version. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Men ought to pray all. Hallelujah. That men ought to pray and not faint. King James Version. Ati watu wanafaa kuomba na msisimie. Wapendwa, nataka nikuambie kwa sababu gani unaambiwa usisimie? Maana mambo mengine unatumainia Bwana yanaongea, yanakuonyesha kama haiwezi toka. Ingine inakaa kama mlima, inakuonyesha kama haiwezi toka. But nataka nikuambie mpendwa, there is power in prayer. Wapendwa, mimi mnaniona hapa, I'm product of prayer. Kama sio maombi huu mwaka, najua wale watu walisimama na mimi mpaka nyinyi kanisa, Bwana wabariki sana. Na watumishi wa Mungu wengi kujitoa, mpaka wengine wakatengeneza fasting some sheep. Thank God ninatembeaga na watumishi. Walifast non-stop, wakashikanisha kila saa kuna mtu amefast, kila saa kuna mtu nikiwa hospitalini. Wakaambiana tunatengeneza fasting ya mshipi. Na Mungu na awabariki. Nataka niseme kama singekuwa na watu wangenishikilia. Wapendwa, there is power in prayer. Cheza na kitu kingine lakini usicheze na maombi. Wapendwa, tukiomba kwa kumaanisha, kunaye Mungu anasikiaga maombi. Nani alisema hiyo jamii yenu hamutainuka? Bwana Yesu apewe sifa. Nani alisema hiyo jamii yenu kuna mahali hamutafika? Biblia inasema katika kitabu cha Isaiah 54 verse 17 mstari wa mwisho hapo, kila watatamuka maneno yao tutaikanusha. Shida ni ya kwamba hauingii kwa maombi kuyakanusha. We cancel their decree in prayer. We cancel kila wametangaza kwa maombi. Wanasema hatutafaulu, tunaingia kwa maombi tunasema tutafaulu. I think ni Isaiah 8 mstari wa 10 inasema take counsel together and they will not stand. Fanyeni kauli pamoja, lakini haitasimama. Haleluya! Lakini Bwana anasema nini? Mwandishi anamalizia kusema nini? Kwa sababu God is with us.
Simama. Ngai akureka mahali. Wanaenda wanaitishwa 100,000 wakumalize, sinachukuliwa. Kuliko uishe, wanaona unapata gasi. Wanapeleka zingine. Biblia inasema, soma katika kitabu cha Numbers 23 ukianzia 22, utaona mganga mmoja hapo mwenye alikuwa ameamua lazima amalize wana wa Israeli. Nashukuru Mungu sana, maana ng'ombe zake zilienda kwenda. Ng'ombe zilienda ng'ombe 21 na kondoo 21. Ukisoma hapo utaziona. Maana alifanya madhabahu ya ng'ombe saba saba mara tatu na madhabahu ya kondoo saba saba mara tatu. But after kufanya hiyo madhabahu yote, yule mshawi alikuwa anafanya hiyo ibada kuliko hiyo siku ajibiwe na mapepo. Biblia inasema hiyo siku ni Mungu alijibu kwa madhabahu ya mshawi. Unajua alijibu akamwambia nini? Na kuamurisha saa hii. Mpaka punda yenye alikuwa anatembea nayo, Biblia inasema kuna mahali ilifika ikakataa kwenda. Akajaribu kuichapa, punda ikaongea, kwa sababu kila kitu hii dunia kinajua kumtii Bwana. Haleluya. Biblia inasema hiyo siku kwa madhabahu ya mshawi, Numbers 23, mwenye alijibu ni Mungu. Alimwambia nenda na ubariki hao watu na usithubutu kulaani hao watu, maana kile nimebariki hakuna mwanadamu anaweza kulaani. Ninawatangazia mumebarikiwa na Bwana. Hapo hakuna bargaining. You are already blessed of the Lord, and whoever will try to curse you, that curse will come upon him. Ukiangalia katika kitabu cha Isaiah 54 verse 17 inasema mtakanusha kila neno. Kwa mamlaka tuliyopewa tunakanusha kila neno. Siuniweke hiyo Isaiah 54 tafadhali kwa haraka. Haleluya. Haya, inasema no weapon formed against you that will prosper. Hiyo ya pili ndio ninataka. At every tongue that shall raise against thee in judgment, you shall condemn it. Hallelujah. Wapendwa, we condemn every tongue in prayer. Na Biblia inasema na tutauhesabu kuwa nini? Makosa. Ukiona kwa Kiswahili ndio inasema na kila ulimi utakaotuinukia tutauhesabu kuwa nini? Bwana Yesu apewe sifa. Hebu sikiza hapa. Na kila ulimi utakao kuhukumu, haleluya, utahesabiwa kuwa nini? Kosa. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, baraka zetu ni permanent ndani ya Bwana. Anayepigana nasi anapigana na Bwana. Anayepigana na hatima yako anapigana na Bwana. Lakini naomba unisikize, nawe kulingana na maandiko unaambiwa uombe. Kanisa tuinuke tuombe. Kanisa, wakati huu wa kufunga na kuomba, wacheni tuutumie vizuri, kwa sababu kuna anga unafungua. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Oh, shakarabababayandarabosheke. Ukiangalia katika kitabu cha Esther 4, Esther 4 mstari wa 16. Haleluya. Tunaona ya kwamba fasting huwaga inaleta kitu kinaitwa divine direction. Kwa wale mnaandika. Fasting huwaga inaleta kitu kinaitwa divine direction. Haleluya. Kwa haraka tafadhali, elder, please.
Go and gather together all the Jews of Susa and fast for me. Do not eat or drink for 3 days, night or day. My mates and I will do the same. And then, though it is against the law, I will go in to see the king. If I must die, I must die.
God bless you. Haleluya. Naomba unisikize hapa. Esther Alielewa. Biblia inasema he was most beautiful. Alikuwa mrembo sana. Lakini pamoja na urembo wake alielewa kuna mahali urembo hauwezi nitetea. Pamoja na pesa zako, kuna mahali pesa zako haziwezi kukutetea. Pamoja na cheo yako, kuna mahali cheo yako haiwezi kukutetea. Kuitwa mke hakukuhesabu kuwa kitu cha maana. Kuitwa mrembo hakukuhesabu kuwa kitu cha maana. Wapendwa, tuhesabu majina yote tumepewa kuwa bure. Jehova akabaki kuwa Mungu. Angalia moyo wa unyenyekevu. Anasema nini? Naomba munisupport katika nini? Maombi ya kufunga na kufanya nini? Alielewa siri. Kuna mahali siwezi ingia kwa title yangu. Kuna mahali siwezi ingia kwa uwezo wangu. Nami nataka niwaambie 2026, mahali title yako haiwezi kukupeleka, mahali pesa zako haziwezi kukupeleka, kupitia kufunga na kuomba unaenda kuingia. Haleluya. Biblia inasema alielewa huu mlango uko mbele yangu, sitauingia because of who I am. Sitauingia kwa sababu mimi ni mke wa mfalme. Wapendwa, shida ni ya kwamba tunaitagwa majina. Kuna watu wazuri sana kumtumikia Mungu, lakini shida yake inaanzia ukimpatia jina. Haleluya. Wapendwa, hata niitwe bishop, hata niitwe jina gani, nisiwahi kuja kuabudu hilo jina. Kuna watu walikuwa waombaji wazuri sana kutoka waanze kuinuka. Haleluya. Siku moja kuna huyu mtumishi wa Mungu alinena, anaitwa huyu alikuwa hapa Kenya juzi kutoka Amerika. Anaitwa nani? Benny Hinn. Kuna neno moja alisema ya muhimu sana. Kama kila pastor angekuwa anaomba vile alikuwa anaomba akitafuta upako, hii neema haigewahi pungua. Pendwa, shida ni nini? Tunaombaga sana tukitafuta upako. Tukipata upako tunakaa kama tumerelax. Mungu na anisaidie, na ninawaombea ninaowainua, msiwahi fika mahali pa comfort zone, maana inakuwa mahali pa kuishi, inakuwa mahali pa kuabudu title. Hallelujah. Title, Biblia, hebu angalia mtu kama Saul. Sio kama utanionea hiyo maandiko mtumishi. Biblia inasema ya kwamba aliulizwa wakati ulikuwa mdogo machoni, wakati ulikuwa mdogo machoni, hata ukuwe mkubwa machoni pa watu, lakini kwa macho yako mwenyewe ubaki kuwa mdogo kwa uwepo wa Mungu. Biblia inasema shida ya Saul ilimwanzia wakati alianza kukua mkubwa machoni pake mwenyewe. Unaweza kuwa mkubwa machoni pa watu, hiyo sio shida. Baki kwa macho yako mwenyewe, baki kuwa mdogo kwa uwepo wa Bwana. Esther hakukubali kuitwa mke wa mfalme, hakukubali kuitwa the most beautiful, hakukubali yale majina, iswalo spirituality yake, hakukubali iswalo identity yake ndani ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Elda, kama umeiona hebu isome hiyo maandiko tu kwa haraka.
Samueli wa kwanza 15 and 17. 15 verse 17. So Samuel said to Saul, when you were little in your own eyes, were you not head of the tribes of Israel? And did not the Lord anoint you king over Israel?
Hebu kwanza simama tu hapo. When you were little in your own eye, were you not head?
Hallelujah.
Apply that word na isinki katika moyo wako. Wakati uko mdogo kwa moyo wako, Mungu anakuruhusu uwe kichwa.
Amen.
When you were little in your own eyes, were you not head? Hallelujah. Lakini kile shida ile ilimwanzia ni hiyo. Aha. Shida yake ilianzia hapo. Aha.
Number 18. Now the Lord sent you on a mission and said, go and utterly destroy the sinners the Amalekites and fight against them until they are consumed. Why then did you not obey the voice of the Lord? Why did you swoop down on the spoil and do evil in the sight of the Lord? And Saul said to Samuel, "But I have obeyed the voice of the Lord and gone on the mission on which the Lord sent me."
God bless you. Fikisha tu hapo, fikisha tu hapo.
Amen.
Hebu angalia, wakati alianza kukua kwa mkubwa kwa macho yake, alianza kutokuwa kudepend na sauti ya Mungu. Wapendwa, Mungu atusaidie. Katika kitabu cha Corinthians inasema nini? Tulete mawazo yote ijiinuao kinyume na heshima ya hekima ya Bwana na tuiweke katika nini? Captivity. Tusikubali hekima yetu ituongoze. Bwana abaki kutuongoza milele. Praise be to the name of the living God. Bwana abaki kutuongoza milele. Kwa hivyo tunaona Esther alikuwa mdogo machoni pake mwenyewe. Haleluya. Isaiah 58 verse 8 tunaona ya kwamba fasting inaletaka kitu kinaitwa spiritual direction. Spiritual direction. Bwana Yesu apewe sifa. Inaletaka spiritual direction. Isaiah 58 verse 8 kwa haraka kidogo.
Then your salvation will come like the dawn, and your wounds will quickly heal. Your godliness will lead you forward, and the glory of the Lord will protect you from behind.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. After kumtafuta Mungu, Biblia inasema utakatifu wako utaweza kushipuka. Praise be to the name of the living God. Fasting inafanyaga inafunjafunja huu mwili, naye mtu wa ndani ambaye ni mtakatifu anaweza kuonekana. Fasting inafunjafunja vitu zinaitwa lust, inafunjafunja mambo ambayo hailetei Mungu utukufu, na inafanya utakatifu wako uweze kuonekana. Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba your godliness will lead you forward. Bwana Yesu apewe sifa. And the glory of the Lord will protect you. Fasting inafanyaga uwepo wa Bwana uandamane na wewe. Inafanyaga uwepo wa Bwana. Tunamwambia Bwana, huu mwaka wa 2026 tunahitaji uwepo wako uende pamoja nasi. Musa alikuwa anamwambia Mungu katika kitabu cha Exodus 33 verse 15, nisitaki nitoke hapa pasipo nini? Nasi tunamwambia Bwana mwaka wa 2026, Bwana, hatutaki kutoka hapa bila uwepo wako Bwana. Wacha uwepo wako ukatusunguke. Wacha uwepo wako ukatusunguke. Biblia inasema ya kwamba utakusunguka mpaka from behind. Behind ni kusema kuna mambo huonagi. Behind. Tunaona vile inaandikwa kutoka wapi? Kutoka nyuma. Haleluya. Kuna mambo hauoni kutoka nyuma, lakini hayo mambo hauoni kutoka nyuma, uwepo wa Mungu umekuzunguka. Uwepo wa Mungu umekuzunguka. Na because of that glory, hata mishale ambayo inatupwa usiku bila wewe kujua, Jehova anaikamata. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Hallelujah. Thank you Holy Spirit. Matendo ya Mitume 6 mstari wa 4. Tafadhali, tafadhali, time, time, time. Mstari wa 4.
For we have heard him say that Jesus of Nazareth will destroy this place and change.
No, hiyo ni mstari wa 14, mstari wa 4. Yeah.
And I will give our attention to prayer and the ministry of the word.
And we will give our attention to Amen. Hallelujah. And we will give our attention to prayer and to the ministry of the word. God bless you.
Wakati wa kufunga na kuomba ni wakati wa kujipeana kwa hizi vitu mbili. Kitu cha kwanza, maombi na kwa neno. Haleluya. Wapendwa, usifunge tu na hauombi. That is hunger strike. Unajua hata wafungwa wanakataaga chakula. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kile kinafanya fasting ikuwe na maana ni nini? Ni maombi. Wakati wa kufunga ni wakati wako wa kuwa na wakati mwingi sana wa kusoma neno. Hata ukiwa kazini kwako, kuwa na time ya neno. Set time for God. Usitake ya kwamba kila wakati mko kuongea sana. Wakati wa kufunga sio wakati wa kuongea sana. Avoid those things. Jaribu sana kutafuta muda wako na Mungu. Jaribu sana hata kama uko nyumbani, meditate on the word of God. Ni wakati wa kukuwa na ile focus ya nini? Ya hizi vitu mbili. Give attention to prayer. Give attention to the ministry of the word. Wakati wa maombi, wakati wa kufunga ni wakati wa wakati mwingine hata hizo TV wacha zikae. Wakati mwingine hizo mambo za WhatsApp na nini ziweke kando. Have time in the presence of God. Meditate on the word of God. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakati wa kufunga ni wakati wa kujipeana kwa nini? Kwa Mungu katika maombi. Katika kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 10. Mhubiri 9 mstari wa 10. 9, 9, 10. 9, 10.
Whatever your hand finds to do, do it with all of your might. For in the realm of the dead, where you are going, there is neither working, nor planning, nor knowledge, nor wisdom.
God bless you. Chochote umeamua kufanya, ukifanya na moyo wako wote. Umeamua kufunga, commit your heart katika hiyo kufunga na kufanya nini? Na kuomba. Najua shida ya watu wengine, unaweza fikiria wamelazimishwa kufunga. Eh? Mawazo yao ni saa, anakaa mpaka na saa. Anakaa mpaka na saa. Imebakisha dakika 10. Imebakisha dakika 5. Yaani it is like kile kinakusumbua sana ni masaa ya kufungua itafika saa ngapi? So shetani anatake advantage kuliko uombe, kuliko ufocus na kile unataka Mungu akutendee, anakuteka nyara katika mawazo ya saa. Usikubali kuibiwa mawazo. Washa kufunga kwako kukuelekeze ni nini ninahitaji Mungu anitendee. Kuna mtu amenipata? Washa kufunga kwako kukuelekeze, nimeombea yale mambo ninahitaji Mungu anitendee huu mwaka. Haleluya. Masaa yenye unafikiriaga ya kufungua, hebu jiulize, nimeombea yale mahitaji nataka Mungu anitendee huu mwaka. Yale mambo ninaaminia Mungu anitendee huu mwaka, leo nimeyaombea aje? Wacha huo uwe ndio msukumo wako, maana Biblia inasema kile tumeamua kufanya tukifanya na mioyo yetu. Haleluya. Wacha msukumo wako uwe, have I prayed? Ni mambo mangapi naaminia Mungu huu mwaka? Ni mambo mangapi naaminia Mungu kwa hii ndoa? Ni mambo mangapi naaminia Mungu? Wacha msukumo wako uwe ya kwamba unakusukuma kuangalia vile umeomba hiyo siku, sio kuangalia fasting inaisha saa ngapi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Matthew 17 verse number 21. Thank you, Holy Spirit of God. Leo mtu wa media Kula nusu ya masaa yangu. Ubarikiwe sana. Haleluya. Tafadhali msaidieni na Biblia ya kawaida, kishelewa mna Matthew 17:21. Na muwawe mna intercede. Ni kuwawe na intercessor wenye wana intercede wakati ibada inaendelea. Ukiona kama mtu wa media anachelewa unaanza kumuintercede, sio kumwangalia vibaya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Matthew 17 verse 21. Eh? Oh, ni kwangi na hangu. Pole, pole, pole. Unajua sasa tafadhali. Baba hajuagi wakati wa hizo vitu. Maana mimi najua direct line ya mbinguni. Haya, ni kwangi na hangu, kwa hivyo mnaweza tusomea.
Matthew 17:21.
Na sio Biblia zote zinakuwaga nayo. Ukiwa Biblia yako haina hiyo line ni fake. Kama unaangalia Biblia yako unaona haina hiyo line.
However, this kind does not go out except by prayer and fasting.
God bless you. Biblia zenye zinaandikwa na watu wenye hawako sana kiroho hawaandiki hiyo line, maana wanajua inawainukia. Sikiza hapa. Yesu mwenyewe akasema aina hii haiendi pasipo kufunga na kufanya nini? Naomba mnisikize. Kuna mambo, kuna viwango hautafika bila kufunga na kuomba, maana kuna kiwango kinahitaji ufunge na ufanye nini? Simama na miguu yako. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God. Kwa dakika moja kabla nikuombee, maana nitakuombea neema ya kufunga na kuomba, ninajua hiyo neema itashuka juu yako na Bwana atakusaidia. Na hata kama huko unamaanisha, kutoka leo after hii maombi, neema ya kumaanisha itashuka juu yako. Inua mikono yako mbele za Bwana. Mwambie Bwana, kipindi hiki cha kuomba na kuomba, nipe mbingu iliyo wazi katika jina la Yesu. Umetuambia tubishe na utatufungulia. Umetuambia tukuite na utatuitika. Naomba Bwana, katika hiki kipindi changu cha maombi ya kufunga na kuomba, Bwana ukanijibu maombi. Anza kujiombea. Mwambie Bwana, nipe mbingu iliyo wazi. Nisifanye kwa sababu ni mtindo, nisifanye kwa sababu ni kawaida, nisifanye kwa sababu Januari huwaga tunafunga. Oh my God, my Father, I need to see you. I need my family to see you. I need my children to see you. Ninakuamini Bwana kwa sababu ya hii kanisa. Kuna kiwango kanisa inaenda, kuna kiwango familia inaenda, kuna kiwango ndoa zinaenda, kuna kiwango biashara za kanisa hii zinaenda. Oh my God and my Father, wakati huu tunakutafuta Jehova, kubali kuonekana. Biblia inasema, oh my God, my Redeemer, reba shekaraboyanda, mahala pale ulikuwa unatuma Jona, wakati waliomba na wakafunga, uliweza kubadilisha kile ulikuwa umesema utafanya, kwa sababu waliweza kujinyenyekeza. Nasi wakati huu tunajinyenyekeza katika kufunga na kuomba. Jehova, kubali kuonekana. Kuna watu hapa wamekuwa hospitali bado ya banda ya hospitali. Kuna watu hapa wamekuwa shida baada ya shida. Ninaomba kupitia maombi haya, hizo shida zikafike mwisho, hii magonjwa ikafike mwisho, shida za kindoa, shida za kifamilia zikafike mwisho. Mkono wako ukawainue, mkono wako ukawatetee, ukatengeneze njia mahali hapana njia, katika jina la Yesu. Biblia inasema wakati tunanyenyekea katika kuomba na kufunga, kuna mapepo ambayo inakataaga kwenda, lakini kupitia kwa kufunga na kuenda kuomba huwaga inaenda. Kama kuna mapepo imeshikilia ndoa, imeshikilia familia, imeshikilia baraka zetu, Biblia inasema Danieli aliomba 21 days, Danieli aliomba 21 days, na wakati aliomba siku 21 ile ngome ikavunjika. Ninatangaza wakati tunaenda hizi siku 21, wacha kila ngome ikavunjika, wacha kila ngome ikavunjika, kila ngome ikavunjika, ngome ya kuzuilia ndoa, ngome ya kuzuilia finance, ngome ya kuzuilia baraka zetu. Natangaza kila ngome ikavunjika katika jina la Yesu. Baba ni asante, pokea sifa, pokea utukufu wote katika jina la Yesu. Inua mikono yako mbele za Bwana.
Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo, hapa kuna watu hawakuwa na neema ya kuomba na kufunga. Ninaomba kama vile uishivyo Bwana, uashirie hii neema, maana neema inatoka kwako. Ni wewe utusaidiae, maana you are our chief intercessor. We acknowledge you, Jesus Christ, that you gonna help each and every one of us in the area of fasting and prayer in the mighty name of Jesus. I pray that right now, let each and every one of them receive the grace of fasting and the grace of prayer. In the mighty name of Jesus Christ, we do pray and we believe. Amen. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Amen. Tumemaliza ibada yetu. Amen. Tumemaliza ibada yetu. Bwana wabariki sana. Tunaweza keti. Haleluya. Amen. Yeah. Nataka my sister in love aweze kukuja na huyo.